Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha ODM na kiongozi wa mrengo wa Linda Mwananchi, ameamua kukinukisha Kenya tena. Kivipi? Katika mtandao wake wa kijamii, Edwin Sifuna ameandika hivi: Thika Edition, Linda Mwananchi Tour, Sunday, siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi huu wa 6 mwaka huu wa 2026. Amesema saa 4 za asubuhi atakuwa kanisani Cathedral Thika, kisha baadaye mida ya saa 7 Linda Mwananchi Mega Rally. Saa 7 kamili watakuwa Kivulini Grounds. Ikifika mida ya saa 10 na dakika 30 watakuwa katika eneo la Githurai. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Edwin Sifuna ameamua kukinukisha tena katika taifa la Kenya. Unajua hapo juu aliandika ya kwamba Jumapili tunaguza mlima, program ndio hii, akaiweka hiyo. Sifuna na mrengo wake wa Linda Mwananchi wameamua kutembelea maeneo yote katika taifa la Kenya. Kuna mahali chama cha ODM ambapo Edwin Sifuna amekuwa zaidi ya miaka 10 sasa. Kuna mahali ODM haikuwa na nguvu za kisiasa, lakini Sifuna ni kiongozi wa chama cha ODM ambaye amefanikiwa kuingia katika sehemu zote na hata zile ambazo ziko na uungwaji mkono wa kisiasa tofauti. Raila Odinga hayati alikuwa anajaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba ameingia mlima kwa usaidizi wa aliyekuwa rais humu nchini Uhuru Kenyatta, akashindwa. Sasa Edwin Sifuna ameingia pale mlima, ataingia pale Thika, atakuwa na mkutano mkubwa Githurai. Kivulini hapo atakuwa na mkutano mkubwa kuendelea kutuma makombora makali ya kisiasa kwamba sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Kwa nini Sifuna yuna ujasiri mkubwa wa kisiasa? Ametembea sehemu nyingi na amefanikiwa. Akafika Kisumu, na walikuwa wanasema Kisumu ni ngome ya Oburu Odinga na Gladys Wanga. Akafika pale akakinukisha watu wakaja kila mahali. Akaenda Vihiga hivyo hivyo. Akaenda Amalemba, Kakamega ni hivyo hivyo. Akaenda kule Tononoka Mombasa hivyo hivyo. Akaenda Nakuru, akaenda Narok, akaenda Kitengela, kila mahali. Sifuna amekubalika na amefika wakati sasa anastahili kutoa uamuzi licha ya kupigwa mawe. Kivipi? Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Sapoti Caleb Amisi, ambaye ni miongoni mwa wale ambao wako katika mwavuli huu wa Linda Mwananchi wa Edwin Sifuna, ametishia kuanzisha mwavuli mwingine tofauti. Sijui anasema utakuwa unaitwa Renaissance Movement, ambao utafanikisha vijana wengi wameteuliwa kama wabunge katika uchaguzi ujao wa 2027. Kwa hivyo ni mawe tu anapiwa kwa Linda Mwananchi. Mnaanza kitu mkiwa pamoja na viongozi wengine, wengine wanaanza kujitoa mapema. Sijui ni kwa sababu ya maybe mtu anataka aonekane, apewe nafasi ashikilie, maybe anataka kuhakikisha ya kwamba yeye ndiye Anasema ya kwamba ndiye yuko katika mstari wa mbele, wanapata Edwin Sifuna ashakubalika. Na sasa hivi penye Edwin Sifuna amefika, hamna yeyote ambaye atamrudisha chini kwa sababu ashakubalika na vijana wa Gen Z. Kuna uwezekano huenda kuanzisha movement ingine, utapiga chini vumbi ionekane. Wait and see. Sifuna ni mtu ambaye anaona kule mbele vile mambo yalivyo. Ndio maana ameamua kukinukisha kila eneo, lazima atembee kuhakikishia akina Gladys Wanga, akina Oburu Odinga kwamba ngome sasa, ball mwenye anatembea na ball ya chama cha ODM sio mwingine ila tu ni Edwin Sifuna. Unajua Gladys Wanga na Oburu Odinga waliweza kujaribu ikashindikana siasa za kitaifa, kisha baadaye wakasalimu amri, wakatangaza kurudi katika siasa za mashinani. Ndio maana tukashuhudia Gladys Wanga akisema ya kwamba ameenda kuhakikisha ya kwamba anatengeneza ground ili achaguliwe kama gavana katika kaunti ya Homa Bay. Wale ambao walikuwa wanapendekeza kwamba yeye atakuwa running mate wa Rais William Ruto 2027 wasahau, kwa sababu amesema anaenda kutetea kiti chake cha ugavana. Oburu Odinga ndiye alikuwa national politics, yaani siasa za kitaifa, akatangaza akasema ya kwamba anarudi Siaya kuhakikisha ya kwamba anaenda kutetea chama, yaani nafasi yake ambayo anashikilia kwa sasa hivi ya useneta katika kaunti ya Siaya. Kumaanisha hawa wawili wakasalimu amri baada ya kusema wanataka power, baada ya kusema tunataka deputy president position, sasa wamesalimu amri, wamerudi kule mashinani. Sasa mwenye ameshikilia mantle ya siasa za kitaifa sio mwingine ila tu ni Edwin Sifuna ambaye ameamua kuchafua kila eneo, lazima aende kuhakikisha ya kwamba na kuwaibisha wale ambao wamesalimu amri kutoka siasa za kitaifa, akiwemo Gladys Wanga, akiwemo akina Junet Mohamed, hata tumuoni akina Oburu Odinga wamezama sasa hivi. Kwa hivyo mwenye ana uwezo wa kushikilia chama cha ODM sio mwingine ila tu ni Edwin Sifuna, na mtaona vile atajaza kule Mlima Kenya. Na hata Rigathi Gachagua aliweza kutoa hakikisho ya kwamba 2027 he will sacrifice to make sure Ruto is a one-term president, na atafanya kazi ya ushirikiano na viongozi wote wa mrengo wa upinzani, wawe Edwin Sifuna, awe Dr. Fred Matiang'i, awe Stephen Kalonzo Musyoka, ila to produce only one solid candidate to face William Ruto on the ballot 2027. Ndio maana Gachagua akatangaza anaenda sasa Wamunyoro kijiji for 45 days, haonekani kwa public rally yoyote humu nchini 45 days. Wanataka kutengeneza timu, kikosi kikubwa, kisha baadaye watatangaza nani atakuwa mwaniaji wa kiti cha urais akitumia mrengo wa upinzani. Sasa Edwin Sifuna atakuwa anatembea kila mahali kila mahali, kwa sababu Rigathi Gachagua ameenda retreat kidogo, atarudi hapo baadaye. What do you think kufikia hapo, mpenzi mtazamaji? Sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook, and this is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye-bye.